Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Inayofuatia ni risala tutakayosoma kwa mgeni rasmi.
Leo tarehe 26 mwezi wa 11 2022 nakwenda kusoma risala ya wanafunzi wa udereva katika shule ya New Vision VTC Driving School kwenda kwa mkurugenzi wa shule ya udereva New Vision Driving School ndugu Jonas Bigale. Ndugu mgeni rasmi, mkuu wa polisi kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Ilala, mrakibu wa polisi, ndugu mkurugenzi wa shule ya udereva na New Vision Driving School, ndugu naibu mkurugenzi wa New Vision Driving School, ndugu mtumishi wa Mungu mchungaji Daniel, ndugu wanafunzi na wahitimu wote wa New Vision Driving School, ndugu waandishi wa habari, wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Awali ya yote napenda kumshukuru Mungu kwa kutujalia afya njema na kuweza kutufikisha wote katika siku njema ambayo wote tuliisubiria. Ndugu mgeni rasmi, tuliopo mbele yako ni miongoni mwa wanafunzi waliohitimu mafunzo ya udereva katika shule bora udereva ya New Vision Driving School. Mafanikio. Ndugu mkurugenzi wa shule ya udereva New Vision Driving School, kwa niaba ya wanafunzi wote waliohitimu mafunzo ya udereva na wale wanaoendelea na mafunzo ya udereva katika shule yako, kwa pamoja tunapenda kutoa pongezi zetu za dhati kwa kutoa mafunzo bora ya udereva kwa vitendo na nadharia pia. Tunashukuru sana. Mungu akubariki. Ndugu mkurugenzi wa shule ya udereva ya New Vision Driving School, sisi wanafunzi tunaohitimu mafunzo bora ya udereva leo tunapenda kukupongeza kwa kuzileta Tanzania mashine za kisasa za kufundishia madereva awali kama wanavyojifunza udereva katika nchi zilizoendelea kama vile China, Uingereza, India na kadhalika. Mashine hizo zinaitwa Sediro, yani Self Driving Instructor in a Room. Kwa kweli ni mashine nzuri sana, kwani zinatusaidia sana sisi wanafunzi kutokana na ukweli kwamba tunapokuja kuanza mafunzo ya udereva katika ngazi ya awali tunakuwa hatujui chochote kuhusu gari. Hivyo kupitia mashine hizi tunaweza kufanya shughuli zote zinazofanyika barabarani tukiwa katika chumba, kama vile kuliongoza gari kwa ufasaha, kutumia pedo zote za gari, manyu kama vile matumizi ya clutch, breki na accelerator pia. Mashine hizo za Sediro hutuwezesha sisi wanafunzi kujiamini na hivyo kutuwezesha kulifahamu gari kwa haraka zaidi, tofauti na shule zinazofundisha udereva kwa njia ya kawaida ambazo mwanafunzi huanzia barabarani moja kwa moja, jambo ambalo humfanya mwanafunzi kuwa na hofu iliyozidi akiwa barabarani, akiamini kwamba madereva wengine hawamuoni na kwamba wanaweza kumgonga kwa wakati wowote. Hali hii humfanya mwanafunzi kuchelewa kulifahamu gari tofauti na mashine ya Sediro, ambapo mwanafunzi humaliza changamoto zote za barabarani akiwa chumbani. Changamoto kwa mkurugenzi. Ndugu mkurugenzi wa shule ya udereva ya New Vision Driving School, kila penye mafanikio mara nyingi huambatana na changamoto, na zifuatazo ni baadhi ya changamoto ambazo sisi wanafunzi wako tunazipitia tukiwa kwenye mafunzo. Moja, uelewa mdogo kuhusu Sediro mashine.
Ndugu mkurugenzi, kutokana na kweli kwamba mashine hizo za Sediro hazikuwepo hapo nchini kwetu, hivyo wengi wetu wanapokuja kujiandikisha katika shule yako huzifananisha mashine hizo na game za kwenye kompyuta, lakini mara wanapoanza kuzitumia wanajikuta jasho linawatoka kutokana na hofu ya kufanya ajali wakati wanapoendesha magari katika mashine ya Sediro. Pongezi ziwaendee timu yako ya wakufunzi ambao hufanya kazi kubwa kutuelimisha kuhusu mashine ya Sediro ilivyo tofauti na gemu za kompyuta. 2. Ubovu wa mashine. Ndugu mkurugenzi wa shule ya udereva ya New Vision Driving School, maeneo mengine mashine ni mbovu kwa muda mrefu, hususani Banana, Gongo la Mboto, jambo ambalo hupelekea wanafunzi wa kada hiyo kulazimika kuja Mnazi Mmoja, jambo ambalo huongeza changamoto ya nauli na muda. Ombi letu kwako ni kuhakikisha mashine inatengenezwa ili kurejesha huduma zake kama hapo awali. Baadhi ya matawi kukosa mashine za Sediro. Ndugu mkurugenzi, kuna baadhi ya matawi hayana kabisa mashine ya Sediro, mfano Kigamboni, Feri, ambapo hupelekea wanafunzi kufuata huduma ya Sediro mashine katika tawi la Kijaruba, jambo ambalo hupelekea changamoto ya kuongezeka kwa matumizi ya nauli na muda pia. Changamoto kwa mgeni rasmi. Changamoto kwa mgeni rasmi. Ndugu mgeni rasmi, sisi wanafunzi mafunzo ya udereva leo tumefurahishwa sana kwa ujio wako katika hafla hii fupi ambapo leo tutashuhudia ukitukabidhi vyeti pamoja na hotuba yako nzuri utakayoisoma kwa ajili yetu. Tunaomba kuleta changamoto muhimu kwako wewe kama msimamizi wa suala zima la usalama barabarani ili uweze kulisogeza mbele. Ndugu mgeni rasmi, kwa mujibu wa sheria namba 30 ya mwaka 1973 pamoja na marekebisho ya sheria namba 16 1996 kifungu 21 na 25, chini ya maelekezo ya sheria hiyo, mwombaji wa leseni ya kuendesha chombo cha moto ni lazima kwanza apate mafunzo ya udereva kwenye shule au chuo kilichosajiliwa na chenye walimu waliosajiliwa na mamlaka husika. Lakini ukienda TRA, leseni zinatolewa kwa watu ambao hawajawahi kwenda shule ya udereva wala kuligusa gari, na wengi wetu tunakuja katika shule za udereva tukiwa na leseni. Hali hii inapelekea kuwepo kwa ajali nyingi chini kutokana na ukweli kwamba sio wote wanaopata leseni nje ya mafunzo wanakuja kwenye shule za udereva ili kupata ujuzi wa kuliendesha gari. Wengi wao huingia barabarani moja kwa moja bila kupitia katika shule za udereva na kupelekea matukio mengi ya ajali nchini. Ushauri wetu, serikali itafute njia nzuri ya kudhibiti jambo hili, maana sio tu kwamba linasababisha ajali nyingi bali linaitia aibu nchi yetu. Maana haingii akilini kwa nchi inayofuata sheria maafisa wake wakamkabidhi hati ya kuliendesha gari mtu ambaye hajawahi kuhudhuria mafunzo ya udereva. Ushauri kwa mkurugenzi. Ndugu mkurugenzi wa New Vision Driving School, sisi kama wanafunzi tuliopata mafunzo katika shule yako tunapenda kukushauri wewe pamoja na uongozi wote wa taasisi ya New Vision Vocation Training Center kuzifanyia kazi changamoto tajwa hapo juu ili kuibakisha taasisi hii pendwa katika kiwango chake cha ubora, maana ndiyo shule ya kwanza Tanzania kuweza kuingiza na kuzitumia mashine hizo za kisasa zitwazo Sediro. Hitimisho, ndugu mkurugenzi wa New Vision Driving School, tunaomba kuhitimisha kwa kukupongeza wewe pamoja na timu nzima ya wafanyakazi kuanzia mapokezi mpaka wakufunzi wote wa mashine ya Sediro, wakufunzi wa barabarani na wale wa darasani kwa maana ya nadharia, kwa kazi njema mnayoifanya. Tumeamini kwamba ubora wa shule yako unatokana na timu bora ya wafanyakazi na wakufunzi ulionao. Hongera sana sana. Ndugu mgeni rasmi, mwisho kabisa na kwa umuhimu wa kipekee, tunaomba kutoa shukrani zetu za kipekee kwako wewe binafsi kwa kukubali kuja kutugawia vyeti vyetu katika hafla hii fupi. Mungu akupe afya njema kiongozi wetu. Mungu aibariki New Vision Driving School. Mungu ibariki Tanzania.
Asante. Itie kwenye bahasha kakabidhi hotuba risala. Asante sana.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro, Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.